Hotuba. Karibu sana. Nao pia walipa kodi wanahakikisha kwamba wanalipa kodi vizuri na kwa wakati. Hongera sana kwao, tupige makofi tafadhali.
Cha shilingi kwa mwaka huu bilioni 239.69, ambazo ni muunganiko wa malengo ya makusanyo ya kiasi cha shilingi bilioni 70.65 kwa kodi za ndani na bilioni 169.04 kwa kodi ushuru wa forodha wa bidhaa. Katika mwaka huo wa fedha, mkoa wetu umeweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 234.88, ambapo ni ufanisi wa asilimia 98.
Mganda, natokea kampuni ya Altezza na sister company ya Lutra. Kwa leo tunayo furaha sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kushinda tuzo mbili kwa maana ya kampuni zetu mbili zote tanzu zimeshinda tuzo. Tumeshinda tuzo ya Large Taxpayer mkoa wa Kilimanjaro, kitu ambacho tunajivunia sana na imekuwa faraja sana kwetu kwa sababu mkoa wa Kilimanjaro una wafanyabiashara wengi ambao wana biashara ambazo zinaheshimika sana, lakini nimefurahi kwamba Large Taxpayer kwa mara ya kwanza ametokea kwenye upande wa utalii. Kwa hiyo imenipa sana faraja. Sisi ni tour operator, tunafanya biashara ya utalii. Inawezekana ungeweza kushinda labda watu wa viwanda na biashara nyingine, lakini kwa leo Mungu ametusaidia sisi tumeshinda. Na ushindi huu unamaanisha kwamba namba ya wageni inaongezeka nchini Tanzania, na ongezeko hili tunaendelea kuishukuru serikali kwa sababu ni jitihada za serikali kupitia kwa Mheshimiwa Mwenye Rais ambaye ameonyesha jitihada ya kuanza na Royal Tour. Angeweza kuanza na kitu na kufilm kitu kingine kwa sababu viko vitu vingi ndani ya nchi ya Tanzania iliyobarikiwa, lakini alivyoanza ameanza na Royal Tour, ina maana na anayo impression kubwa kuhusu wageni. Kushinda kama large taxpayer inamaanisha kuna ongezeko la watalii na sisi tunaahidi kwamba tutaendelea kupambana kwa ajili ya kuiuza Tanzania ili ongezeko hilo liwe. Ongezeko linapoongezeka la namba ya wageni automatically itaongeza mapato ya TRA. Hivyo basi tunaamini kama tutaendelea kuongeza namba ya wageni tutaendelea kuwa washindi kwa miaka mingine inayoendelea mbele. Asante. Sisi tunayo malengo makubwa ya kuendelea kuongeza namba ya watalii, tunaendelea kufanya kuuza nchi ya Tanzania nje ya nchi, na tunayo masoko maalum ambayo tumeyalenga kwa ajili ya kuongeza idadi ya watalii ndani ya nchi ya Tanzania. Sitaweza kujua kwamba kampuni nyingine zinalipaje, lakini naweza nikakuelezea sisi tunachokifanya. Sisi tumeamua kufuata utaratibu wa maelekezo ya serikali kwamba pota kwa siku atalipwa dola 10 na tunafanya hivyo kupitia benki. Kwa hiyo tumejiwekea utaratibu huo. Sasa ni ngumu mimi kujua watu wengine wanafanyaje kwa sababu sipati nafasi ya kujua utaratibu wao, lakini kwa sisi tumejitahidi kucomply. Kwa hiyo kwa sababu tuna comply, naweza nikakuhakikishia kwamba sisi tunafanya vizuri zaidi katika eneo hilo. Tumefuata maelekezo na miongozo ya utaratibu wa ulipaji wa porters, guides, chef na kwa maana ya crew nzima ya mlima. Na tunayo hamu kubwa ya kuendelea kuinvest zaidi katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa watumishi wetu ukijumuisha wote wa porters, guides, chef. Kwa sababu tunafanya biashara ya utalii lakini pia kucomply. Tumepata tuzo ya TRA, maana yake ni compliance, lakini huwezi kucomply kama uangalii watu wako ambao wanayatimiza hayo unayofanya. Kwa hiyo tunalo lengo kubwa la kuendelea kutimiza hivyo, kuhakikisha kwamba zile taratibu ndogo ndogo, kuangalia afya za porters, kuhakikisha kwamba porter habebi zaidi ya kilo 20, porter wanalipwa kwa wakati, tips za porter zinawafikia. Na ndio maana list pia ya promotion ya utalii, kwa sababu utalii ni kati ya sekta ambazo zinaajiri watu wengi base ya chini. Unajua Chazi umepanda mlima, mgeni mmoja anahudumiwa na zaidi ya watu wanne. Kwa hiyo tayari ni mimi naiona ni sehemu ya ajira kubwa ambayo ikiwekewa mazingira mazuri inaweza ikatatua sana tatizo letu la ajira katika nchi yetu ya Tanzania na specifically kwa mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo tunalo jicho, tumeweka jicho special sana katika watu wetu ambao tunafanya nao kazi, kwa sababu wale ndio key. Mwenyezi Mungu sana, na tunaahidi kwamba tutafanya vizuri zaidi, na nadhani ni kwa sababu pia ya nature ya soko ambalo sisi tulikuwa tunakifanya nalo biashara. Baada ya vita ya Ukraine tulikuwa tunadili sana na soko la ile former USSR kwa maana Ukraine, Russia, Kazakhstan na sasa baada ya vita soko kidogo liliyumba lile.
Kwa hiyo ndio maana tumeshindwa kuchukua tuzo kwa miaka miwili nyuma. Lakini kama ulivyoona mwaka huu tumeshinda tuzo ya Tour Operator Bora Tanzania, World Awards. Kwa hiyo naamini mwaka huu tutashinda tuzo nyingi zaidi.